Wakati harakati za Rais wa Marekani Donald Trump za kutafuta suluhu katika mzozo unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine, ripoti zinaelezea kuwa ndege 90 zisizo na rubani za Urusi zimedunguliwa katika ardhi ya Ukraine usiku wa Alhamisi Februari 27 mwaka huu, Jeshi la anga la Ukraine liliripoti katika ripoti yake ya asubuhi. Nyingine 72 zilizuiwa angani na mawasiliano yake yakapotea kulingana na ripoti hiyo. Ndege zisizo na rubani zilishambulia karibu eneo lote la nchi, huku mikoa ya Kievu, Chernihiv na Sumy ikiathiriwa zaidi kulingana na ripoti hiyo. Watu watatu walijeruhiwa katika mkoa wa Sumy, mamlaka za mitaa ziliripoti. Usiku, mkuu wa utawala wa kijeshi wa mkoa wa Kievu, Nikolai Kalashnik, aliandika katika Telegram kwamba eneo hilo lilikuwa likishambuliwa kwa kiasi kikubwa na ndege zisizo na rubani. Kutokana na shambulio hilo katika wilaya ya Boryspil, moto ulilipuka kwenye kituo cha viwanda na huko Brovary, nyumba mbili za kibinafsi ziliharibiwa. Kulingana na OVA, hakukuwa na majeruhi. Jeshi la Urusi halijazungumza lolote kuhusiana na shambulio hilo la usiku. Wakati hayo yakichomoza, Waziri Mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer amesisitiza wito wake wa kuhakikisha usalama wa Marekani nchini Ukraine ili kumzuia Vladimir Putin kuivamia tena anapojiandaa kukutana na Donald Trump. Akizungumza kwenye ndege kuelekea mjini Washington DC, Sir Keir alisema anatumai uhusiano kati ya Uingereza na Marekani unaweza kwenda kutoka kuwa imara hadi imara zaidi. Lakini viongozi hao wawili wanaonekana kutofautiana kuhusu umuhimu wa dhamana ya usalama ya Marekani kwa Ukraine kama sehemu ya makubaliano yoyote ya amani huko. Sir Keir alisema majadiliano kuhusu uwezekano wa kutuma wanajeshi wa Uingereza nchini Ukraine yanaendelea, lakini alisisitiza tena imani yake katika umuhimu wa kile kinachojulikana kama kujizuia kwa Marekani. Trump amesema, na hapa namnukuu, "Sitafanya dhamana ya usalama zaidi. Tunaitaka Ulaya kufanya hivyo kwa sababu tunazungumza kuhusu Ulaya kama majirani wa karibu," alisema Trump, mwisho wa kumnukuu. Rais Trump aliongeza kuwa makubaliano yaliyotarajiwa kati ya Washington na Kiev kuhusu upatikanaji wa madini ya Ukraine yalikuwa mazuri kwa Ukraine kwa sababu wanatupeleka pale. Bado haijajulikana ni kiasi gani cha msaada wa kiusalama viongozi wa Ulaya wanaomba kutoka Marekani, wala ukubwa wa wafanyakazi wa Marekani waliopo nchini Ukraine hauhusiani na mkataba wa madini. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.